Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Studioni leo niko peke yangu, sina mgeni, sina Mkangai hayupo, Hasanali yuko likizo, Ahmed Abula kufungate, Moses Wahisi yuko likizo. Naambiwa na kitu changu mpaka wiki ijayo. Naam, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Basi karibu tuelekee viwanjani tukujuze ni yapi ambayo yamejiri, habari zipi ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi Januari, mwaka ni mpya mpya bado, manake ni mwaka 2017. Naam, tunaanza basi na habari za magongo ambapo timu ya mpira wa magongo ya Kenya Police inasaka kuwa timu ya kwanza tangu mwaka 1998 kushinda kombe la vilabu vya Afrika. Timu hii inavizia taji la mwaka huu litakaloandaliwa katika uga wa City Park kutoka siku ya Jumamosi. Timu hiyo imedokeza kwamba upinzani mkali utatoka kwa timu za kaskazini mwa Afrika. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Baada ya kukosa makala ya mwaka jana ya mashindano ya mpira wa magongo ya vilabu vya Afrika yaliyoandaliwa nchini Zimbabwe, mabingwa wa ligi ya humu nchini ya mwaka 2014 Kenya Police wanahisi kwamba mwaka huu wamejiandaa vilivyo kutoa upinzani katika kinyang'anyiro hicho. Timu hiyo inahisi kwamba kucheza nyumbani kutawapa motisha tosha katika mashindano hayo yanayoandaliwa katika mji wa Nairobi.
We are going for the trophy, for the number one trophy, because the tournament's it's on home turf. So I think we'll do our level best to claim the trophy back to Kenya.
As you know, we missed out on the next qualifier, so this is our ultimate. We have to work hard, beat all the odds, win the tournament so that we are back in the championship, African Club Championship content.
Polisi wanadokeza kwamba licha ya kumaliza katika nafasi ya tatu katika msimu wa mwaka wa 2016 katika ligi ya humu nchini, wachezaji walio na uzoefu wataisaidia timu hiyo kutimiza lengo lake katika mashindano hayo.
We have a couple of national team players in the team, so this is the team to win the tournament. Despite the fact that we are going there as underdogs, we've not been performing well in the league, but this is the team to take the tournament.
Isipokuwa tunataka kuchukua game, kila game vile inakuja. Hatutasema ati game gani rahisi ama nyingine ni afadhali. Tunajua game zote ni ngumu na pia sisi tuko sawa pia.
Huku mabingwa watetezi wakitarajiwa kulitetea taji lao, Polisi wanaashiria timu kutoka kaskazini mwa Afrika kama tishio kuu mwaka huu.
It's not the first time that we have played against them, so we know how they play. The coaches have trained us on how they play, on the mistake that we did in the past. And I think we are going to win the games. Yeah.
Both timu za Egypt ziko sawa. Ndio zinatuleteanga ni upinzani kali.
Timu ya Ulinzi ni timu pekee kutoka Kenya kuwahi shinda taji hilo mwaka 1998. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, tuangazie basi maanake Kenya itawakilishwa na timu nne, timu mbili za kinadada na timu mbili za wanaume. Tuangalie basi timu hizo ni timu gani ambazo zitawakilisha Kenya katika mashindano hayo. Mwelekezi wangu Ntobo kidogo leo vipi bwana Kizilizala? Timu ambazo zitawakilisha Kenya katika mashindano hayo ya magongo. Tunasubiri subiri tuone. Leo nafikiri wenzangu wako likizo kidogo au sio? Naam, mashindano ni ya magongo, ni klabu bingwa barani. Timu za kinadada timu mbili zitawakilisha Kenya. Timu hizi ni Sliders na Telcom. Telcom ndio mabingwa washikilizi, basi wamepigiwa upato pia kutoa taji hili. Haswa upande wa kinadada Telcom ni moto kwa mbali, maanake wamekuwa wakifanya vyema sana katika mashindano, si mashindano tu ya barani bali pia ligi ya magongo ya humu nchini. Naam, kwa upande wa wanaume basi kutakuwa na Butali na ni Telcom tena kweli? Nafikiri kuna mushkili hapa, lakini ni polisi, timu ya polisi ambayo tumeiangazia. Kwa hivyo upande wa wanaume ni Butali na kikosi ama timu ile ya Kenya Police, wala si Telcom. Telcom wako hapa maanake Telcom ni timu ya kinadada na ndio mabingwa watetezi wa mashindano haya katika kanda hii ya Afrika. Kwa hivyo upande wa wanaume timu mbili Butali na Kenya Police, walakini sio Telcom. Kunradhi kwa mushkili huo.